We Misso wewe. Hopefully kwa intro tu hapo utakuwa umeunderstand leo bana nimekuandalia kipi kwa hiyo intro ya Misso Misondo. Ehe, kijana ambaye amechipukia na kupokelewa kwa ukubwa sana kutokana na ubunifu wake ambao ameamua kuja nao as a DJ. You know what? As a DJ naweza kusema ni DJ wa Singeli au ni kitu gani ambacho amekibuni, sababu tunaona si Singeli tu ambayo ako na base nayo, but anakuwa na mix na Bongo Flava, gospel, sijui nyimbo za makabila, sababu tunaona kuna nyimbo fulani mpaka Sangula ya watu wa Morogoro na yenyewe kaiweka kaimix, vitu vimekuwa very unique na tumeona mapokezi yake ni makubwa tu, si kwa upande wa street kama unavyojua ngoma fulani hivi zinakuwa zina base street, lakini pia hata tunaona akiperform katika mawe au siko Masaki, tunaona katika shughuli za viongozi, tunaona every area. Sasa hivi amekuwa yuko moto moto sana across ile mialiko, na kubwa kuliko ni kutokana na uchapakazi wake na ubunifu wake na timu yake, kwa sababu huwezi kumzungumzia Misso Misondo bila kuwazungumzia wazee wa makoti. Naweza nikasema ndo wale ambao wamechangamsha stage. Unajua like ndio na play part ya kuchangamsha like mixing there, lakini bila wazee wa makoti kuamshaamsha kivumbi na nini, jamani, ukubwa huo ambao yuko nao sijui, lakini mipango ya Mungu, lakini ukubwa ambao yuko nao, lakini tunaona na wale pia wamechangia kwa namna moja au nyingine, lakini yote ya yote ni kuhusiana na yeye kutambulika rasmi as a DJ, as a producer, as like unajua katika masuala haya ya music industry in Tanzania kuna rules zake, ndio maana unakuta kuna kuwa na sekta maalum ambayo inakuwa na deal na wasanii. Umeona BASATA pale masuala fulani fulani hatimiriki na kitu gani. So ukitambulika kule, basi wewe unafanya kazi zako kwa uhuru kabisa na ukiwa uko chini ya uangalizi maalum. Kwa hiyo ukifanya fyoko watu wanakufanyia ako. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo you have to take care but you have to celebrate, sababu ni mtu ambaye utakuwa unatambulika. Unaweza kupata hata ile mialiko nje ya nchi sababu unatambulika. Wewe ni artist from where? So akupa kibali, you're going to do a party there. Oho, niko na mwenzangu hapa, we are going to take a while kidogo kukuzungumzisha, kuwa na wewe to what? To make a story about this someone ambaye tumemuintro hapo mwanzo. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Misha vipi?
Kama kawa, Mungu anasaidia.
Unalizungumzia lifestyle ambalo linaendelea sasa hivi Tanzania.
Ah, lifestyle ni nzuri, inaendelea, tunaendelea kulisongesha. Ya mkubwa Mungu.
Comment yako kuhusiana na masuala ya umeme.
Ah, ni fresh tu kwa sababu ni vitu vya kawaida tushavizoea ya.
Vitu kawaida sana eh. Lakini miongoni mwa kitu ambacho kina trend sana huko mitandaoni ni baadhi ya clip au naweza nikasema ni picture ambazo wanazipost ambazo TANESCO walikuwa wametupromise sisi wa Tanzania kwamba kufikia not January, February 16 itakuwa ni mkomo wa kukatika katika kwa umeme. So they told us to wait, tuwe wavumilivu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend sana, like people wanakuwa wana remind them kwamba wanawakumbusha, jamani, nimeona tarehe ndo kwanza hiyo inakaribia. So let's go and see baada ya tarehe hiyo 16. Tuna masaa sasa. So let's wait, then tutakuja kujudge.
Lakini mpaka wametangaza, unajua kuna marekebisho ambayo wanafanya.
Walikuwa
Ya, marekebisho ni muhimu.
kama unafuatilia masuala haya kidogo yamekuwa na tata fulani hivi, but tuachie wenyewe vyombo husika and then sisi tutakuja kujaji kutokana na hiyo promise ambayo walikuwa wametupa. Si kwamba ametupa leo, hapana. Way back huko watuambia bali kufikia February bwana umeme utakuwa hausumbui kwa sababu tuna connect mitambo mikubwa mikubwa, so ni kesho.
Si ndio kesho?
Let's wait and see. By the way, tuko na habari ya Misso Misondo. Unamzungumzia Misso Misondo, kijana mdogo mwenye mafanikio makubwa, lakini hakusita tu kuwa yeye peke yake personal, lakini akaamua atake a team kwa ajili ya kuendelea kusapotiana wao kwa wao na kuzidi kufanya mambo mazuri kabisa kama vijana.
Ya, ni kitu kizuri kwa sababu hata watu walikuwa wanapenda kuona hivyo. Kwa sababu unapozungumzia kutrendi, aitrendi yeye pamoja na wale. Yaani wametoka pamoja, yani ushaona ni watu ambao wametoka pamoja. Yeye na wazee Makoti kwa sababu wale wanatimua vibe. Kwa sababu yeye anaweza kaenda kwenye show akapiga muziki watu wasicheze, ila akija wale wanapocheza na wenyewe watu lazima waige. Na fuatilia show zake nyingi sana, akiingia wale watu lazima shangwe.
Hapa tumeona hata katika mitandao challenge fulani fulani zikitumika, sound itakuwa ni ile, lakini ile mapigo fulani ni ya makoti.
Mtu unacheza. Yeah, kwa hiyo staili zao wale pale ndio zimewafanya wawe mastaa yani ushaona. Naweza nikasema hivyo.
Unazungumzia sasa ubunifu ambao walikuwa wametumia wa kutumia makoti like kuonekana ni wazee, kumbe ni vijana, kuvaa like wamechoka mbaya, lakini ndio wanavyocheza watu wanakuwa wanafurahia. Umesikia huo ubunifu ambao wameutumia? Kwanza Misso Misondo kumix kwake ngoma and then hiyo timu yake ya makoti team.
Ya, vitu kama hivyo vipo, ila naweza nikasema vilikuwepo, ila ni juhudi zao tu, kwa sababu ya juhudi zao tu kufanya kazi kwa bidii yani wamuonesha ni mtu yani amejitoa, unajua mtu anacheza kuna vumbi anacheza kweli kweli yani.
Kupush.
Mtu ukiangalia yani lazima ni ya vibe fulani hivi yani ni mavibe tu afu na sound ambazo zinazotumika.
Una feel vibe.
Yani ndio maana nasema wale wote wale wamesapotiana. Yeah.
Pia tumemwona sasa officially sasa anatambulika BASATA baada ya kusajiliwa rasmi na kutambulika kama ni DJ, kwa sababu ni masuala ya sanaa yote yako pale. Kwa hiyo bila kutambulika pale basi wewe you are nothing. Utapata hela YouTube, lakini ikija kwenye masuala fulani ya kitaifa unakuwa hautambuliki. Unazungumziaje hatua hiyo hapo ya yeye kusajiliwa BASATA, lakini vile vile lipi ushauri kwako, kwa sababu ukishakuwa chini ya BASATA kuna baadhi ya vitu fulani you don't have to do kwa sababu ya kutake a risk. Unaweza take a risk, mwisho wa siku mafaini na kufungiwa hivi na vile.
Ni kitu kizuri alichokifanya kujisajili BASATA kwa sababu unaweza kufanya nyimbo mtu akakuibia, uelewe unaenda wapi au sio?
Kweli kabisa.
Ya, kwa sababu jina lako haitambuliki kule. Alafu unakuta wewe mtu jina lake linatambulika. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yaani sasa umejisajili yani kuwa raia wa nchi fulani. Ya, kwa hiyo shida yoyote ya ndio alichokifanya ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa sana.
Kwamba ukipata shida yoyote ya usalama basi wata take care.
Mimi nampongeza. Hiyo vingine ni vitu ambavyo vinatokea tu. Mtu huwezi ukaimba kila nchi na sheria zake.
Lakini najua ni kuna ugumu kwake kwa sababu ni mtu ambaye anatumia mixing.
Usifanye kitu.
Labda tu wachanganye wewe Mama Amina.
Lakini si anabadilisha staili. Ya, sio mbaya, haina ugumu sana kwake.
Kuna watu ambao wamejaji kwamba tumeona Misso Misondo tu, what about his team? Jamani, kumbuka Misso Misondo I can speak him like a manager. So ameenda pale kurepresent hata timu yake. Kwa hiyo means kwamba Misso Misondo, sorry, Misso Mitondo tena. Misso Misondo uweze kumzungumzia kama yeye bila timu yake. So ana teamwork ambayo ndio ile mzee wazee wa makoti ambao wanakiamsha sana sana kwenye stage mbalimbali humo. Tumeona juzi kati kwenye masuala ya Bongo Star Search walikiamsha kweli kweli. Then ilikuwa ni Bongo Star Search tukaja kuona katika show fulani ya kupokea mwaka mpya walikiamsha kinoma noma. So ni vitu ambavyo ni amazing and tuna feel proud of them. Tuna feel proud of that guys kwa sababu tuna wish tuwe na vijana tofauti tofauti wenye creativity tofauti tofauti, sio kwenye music tu but hata kwa vitu vingine ambavyo vitakuja kuonekana kwamba okay, vijana sasa hivi wameamka. Vijana sio kukaa kijiweni kulalamika maisha magumu. Vijana sio kukaa kupeana nongo mbalimbali, kupeana uchawi. Sometimes vijana wanaenda kuroga ili mradi wapate pesa, haipendezi. Tutumie juhudi, tutumie nguvu, unaona unatembea to make it, keep it up. Yani usi delay delay kutegemea cha mama, usi delay delay kutegemea cha baba au cha ndugu. You have to fight yourself kwamba ujue utakuwa na generation yako Mungu akikusaidia. Leo tunaishia hapo Fety Media. We love you so much. So tukutane katika next video. Don't forget to invite your friend. Nasisitiza kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri. Tukikutana pamoja tunakuwa na furaha, tunakuwa na happy moment every time. We love you and keep watching Fety Media.